Hey guys, hope mko fiti, hope mko fine. Mi hapa hivi siwezi sema eti niko fiti, siko fiti kabisa. Venye hata sijui niongee nini. Juu saizi mimi ndio niko na makosa. Juu nimepitia comment zenyu naona wengine wanasema sijui kiku, sijui mara sijui nini whatever. Vile vitu mmepitia mmeongea zote nimeona. Nimetoka kwa video za bro, nimepitia comment zote. Nimetoka kwa Levin, nimepitia comment zote, nimekuja kwa video zangu, nimepitia zote, mnacheka, mnafurahia. Si ni sawa? Hata mkicheka mimi hiyo inipunguzie anything. Kitu yenye maybe ingekuwa inanipunguzia kitu mimi, like kama singekuwa maybe niko sawa na familia yangu. Yes, si uko poa. Kuna mahali penye naumia juu sahii sina Michelle kwa maisha yangu. Cause mimi ndio nilikosa. Zile vitu nilikuwa namfanyia zote zote ndio zimefanya maybe Michelle aka take action ya alitake. Kufanya nini? Kuamua na best yangu. Okay, ni sawa. Liam, hiyo ni fiti, sikatai. Venye tu nimekupigia hivyo simu, umefanya vizuri sana ukakam. Tumeongea ila umetaka vurugu, tumevurugana hapo hapo na hivyo umekatalia Michelle. Sasa unajua mimi kitu yenye inanishangaza ni unakatalia Michelle. Unakatalia, unasema humwachi, utafanya kitu yoyote afadhali uende jela, lakini Michelle humwachi. Hapo inaonyesha like kuna kitu yenye ilikuwa inaendelea hapo nyuma yenye mimi sikuwa najua. It's like wewe na Michelle mlikuwa kwa mahusiano tu, hata kama bado niko na Michelle, hata kama niko na Michelle. So ni kitu una try to kuhide so that then venye hii maneno ilitokea, so ukapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuingia na Michelle. Sikatai. Nimesikiza advice ya Levin, nimesikiza advice ya bro. Wameniambia mtoeni mfanyie DNA cause pia wamesoma kuna hapa kitu iko hapa ndani, like hii mapenzi ni kama ilianza kitambo. So mimi kitu nitafanya like DNA ya mtoi nitafanya, na kitu yote ile yenye itatokea, hata kama nitapata si wangu, nitakubali venye kutakuwa. Nitabeba venye kutakuwa. Hata pia hata kama utasema utaki venye unalia utaki kunirudishia Michelle wangu juu. Mimi nakwambia mimi niko tu hivi, lakini unanijua tutavurugana. Sitachoka kuvurugana na wewe. Mimi nitafanya kila njia nipate Michelle, na kama itashindikana kupata Michelle, nipate mtoto wangu. Juu sasa sitataka pia kuvutana sana. Juu kama umeona pia ni mtamu sana, juu utamu unasikia nilishaisikia mbele yako. Unaona? Nilishaisikia mbele yako. So yes ni kosi. Mimi nakujua, wewe ni best yangu, tabia zako zote nazijua. Na najua tu saizi Michelle uko tu naye tu. Yaani ile uonekane ukiwa maybe mzuri ama uonekane ukiwa msamaria mwema, ni sawa. Michelle ni mwanamke. Chenye amebeba ndicho pia Sharon alikuwa tu amebeba, so that si ulilala pia na Sharon. Ulilala na Sharon, lakini nikasema tu Sharon hakuwa bibi yangu. Alikuwa tu kama nani? Yaani alikuwa tu kama demu tu wa kupitisha tu hisia zangu tu nizipite. Lakini for this, yani Michelle yani mtu nimezaa naye. Sidhani kama nitakuachia. Sidhani, usijione umeweka hizo tambi zenye umeweka kwa za stove umeweka kwa kichwa ukaona tu umefika. Hii ni Nairobi bro. Nimekutangulia kukanyaga hii Nairobi. Na trust me, line zote zenye unakanyaga mimi nazijua. So hivyo tu umehama umefanya fiti. Ujui nini nilikuwa nimepanga. Ujui. Na sisi tunakutishia, unanijua vizuri. Tutapatana tu. Michelle naye. Kwa Michelle tutapatana bro.